Jamani, habari ya saizi, tunaendelea pale tulipoishia. Tusisahau kulike pamoja na kushare ili mambo yetu yawe vizuri jamani. Na naombeni sana jamani, mnisapoti na akaunti yangu inaitwa Manova TZ jamani. Nawaomba musubscribe, mshaelewa jamani. Kwa hiyo sasa tunaendelea pale tulipoishia. Mwanadada baada ya kugundulika mtoto wake amepewa sumu, na baada ya daktari kumuuliza, bidada akaamua ile mada kuirusharusha, na mwisho wa siku mwanadada akawa amepewa dawa, akawa amerudishwa na mtoto mpaka nyumbani. Baadaye mume aliporudi akamwambia kuwa bwana, moja mbili tatu, alikuja wifi yangu na hivi, lakini kuna kitendo ambacho kimefanyika kiukweli sijakipenda, kimeniuma sana roho yangu. Wifi alikuja na sio kama anamsingizia, lakini wifi yangu anavyoonekana alikuja na sumu na amempa mtoto. Kwa hiyo jamani, mimi kwenye maisha yangu sawa, najua mnipendi, najua ndugu zako wananichukia, lakini natamani basi wasije wakamfanyia baya lolote mtoto wangu. Jamani, tafadhali naomba umwambie dada yako. Basi mwanaume akawa amekasirika sana kiukweli, jamaa akawa amepiga simu mpaka home na kuwaambia jamani, kuna moja mbili tatu. Familia yake ikawa imekuja juu na kuchukia na kusema huyu mwanamke ni mchawi, umeona sasa tayari ashaanza kutuchonganisha sisi ndugu kama ndugu. Hivi kwa akili yako wifi nani dada yako anaweza akaja kumwekea sumu mtoto wako wakati anajua hiyo ni damu yako? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi jamaa kutokana na yeye alikuwa anajua kwa ndugu zake wanaila na mke wake, akaamua kupotezea hiyo mada, maisha yakaendelea. Sasa mwanadada anasema siku zikapita zaidi ya miezi 3, mambo akawa naenda, namshukuru Mungu. Sasa mwanaume wake akaanza kuumwa. Baada ya kuumwa mwanaume wake amesema ameumwa sana hivi kiasi cha kwamba akawa sasa hawezi kwenda kazini, hali ikawa mbaya zaidi. Na nikijaribu kuwapigia simu ndugu wa mwanaume, kiukweli wananitolea nje na kuniambia nipambane na ndoa yangu kwa sababu mimi ndiye mke wake, kwa hiyo kila kitu nigharamie mimi kama mimi. Kiukweli nimepata tabu, nikaanza kuwatafuta ndugu zangu na kuomba msaada kwa kile walichokuwa nacho ndugu zangu, japo ni kidogo, lakini namshukuru Mungu ananisapoti na kumtibu mwanaume wangu mpaka akaja akakaa sawa kwenye hali ya usalama, tukaendelea na maisha yetu. Sasa siku moja nilipigiwa simu, nani, mume wangu alipigiwa simu kuwa nyumbani kwao kuna matatizo na inabidi aende kwenye kile kikao. Mwanaume wangu alipoenda kule, kumbe ile siku kwa tayari kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa ameletwa aliyeandaliwa, na anakuja kuambiwa sasa, kijana wetu, huyu ndiye mwanamke ambaye sisi tulikuandalia na huyu ndiye chaguo lako, ubavu wako. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye unaishi naye kuanzia leo, tafuta njia yoyote ili uweze kumwacha, mpe talaka, uachane naye kabisa, tumtaki kabisa. Na sisi kama wazazi wako tunaongea tukiwa tuko serious, na ukilipinga hili tutakupa mpaka lazi. Kwa hiyo chagua moja, kutuacha sisi familia yako ukaishi na huyo mke wako, au utusikilize sisi familia yako na uachane na huyo mwanamke. Kiukweli jamaa akawa amepagawa na kuondoka kwenye kile kikao, akarudi home na akiwa na mawazo sana na kumweleza mke wake kila kitu kilichohitajika. Na mwisho wa siku bidada kutokana na roho yake ya huruma akawa anamwambia tu kama vipi ikiwezekana mume wangu basi au muoe yule, muoe kama mke wa pili, au mimi nitakubali kuwa mke wa pili, yeye awe kama mke wa kwanza, kwa sababu sitaki kugombana na familia yako. Lakini mwanaume alikuwa hataki, akionyesha misimamo yake na misisitizo yake juu ya kuto kumwacha huyu mwanadada. Sasa baadaye, baada ya familia kugundua kijana wao bado anaweka ugumu, familia ikaamua kumtenga na kumtamkia maneno mabaya akiwa mama, baba pamoja na ndugu zake wote. Sasa bidada anasema kiukweli, na ile sehemu alipokuwa anakaa yeye na mume wake, mume akamwambia inabidi tuondoke hii sehemu, tuame tuende sehemu nyingine ili wasije wakaja kutusumbua tena. Kweli maisha yakaendelea, wakaama ile sehemu, wakahamia mtaa kama wanne, wakawa wanafanya mambo yao. Siku zikasogea, kama unavyojua, japokuwa ndugu akikukataa, lakini bado unabaki kuwa ndugu yao. Pale nyumbani kwao pakatokea msiba, na huo msiba alikuwa amefariki mtoto wa dada wa mume wake, na huyo mtoto baada ya kufariki walipewa taarifa. Sasa siku ya msiba ikabidi bidada pamoja na mumewe waende mpaka nyumbani kwa ajili ya msiba. Anasema tulipofika msibani, kitendo tu cha ile familia mimi kuniona, kiukweli wakaja na kunimwagia maji na kunitukana maneno makubwa na kuniita mshirikina na kuniambia kuwa mimi ni mchawi niliyechangia kifo cha huyo mtoto na hawataki kuniona hata kidogo. Kiukweli nilisikitika sana, nilisikitika sana, lakini sikutamka neno lolote kwa sababu najua tu hii ni hatua ambayo Mwenyezi Mungu ananipitisha. Ipo siku kama riziki yangu yatakuja kuisha yote.
Bidada akawa ametumuliwa kwenye msiba. Baada ya kutumuliwa kwenye msiba, akawa ametoka nje, kuna sehemu kuna duka akiwa amekaa anamsubiri mumewe amalizane na mambo ya msiba, arudi warejee kurudi nyumbani. Sasa baada ya dakika kama 15 anamuona mume akiwa anakuja akiwa ameloa, amepasuka upande wa kulia, anavuja damu. Bidada akawa ameshtuka na kumuuliza, kwani shida nini mume wangu? Ananiambia, huwezi amini, baba yangu mzazi amenipiga na chupa, amesema hataki kuniona hata kidogo. Yaani mimi mwenyewe sikuamini kama kweli baba yangu anaweza akanyanyua mkono wake na kunipiga mimi na chupa usoni, kitendo ambacho anajua kabisa kinaweza kikaondoa uhai wa maisha yangu. Kwa hiyo bidada na mume wake wakachukuana mpaka kurudi nyumbani kwao wakiwa ni watu wenye huzuni na watu wenye sura zilizokunjamana. Jamani, tutaendelea na sehemu ya tatu.